Kwenye chama chenu hapa katikati kutoka kilipitia mambo mazito sana ambayo na yenyewe pia aliyawakanganya sana mashabiki wenu, lakini of course alitengeneza picture vile vile.
Hatari kabisa.
Unajua, una kipi cha kukizungumza kwenye ilifika hatua huyu anasema hiki, huyu anamvua nguo huyu, huyu anafanya hivi, lakini mwenyekiti wenu aliyepita Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye tunaambiwa alifanya kazi kubwa sana, lakini ukumbusho wake ukawa si mzuri sana. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na mlioyapitia yale kashfa?
Kashfa zipi?
Ilikuwa ni sawa ile, huyu anasema hiki, huyu anasema hiki?
Kwanza mnapokuwa kwenye chaguzi na majiant wawili, lazima pia kutakuwa na makundi makubwa. Sasa wenyewe wale hawawezi wakamonitor kila mtu anayefanya kampeni huko, kwa sababu uchaguzi wa kitaifa, si umenielewa? Kwa hiyo lazima kutakuwa na kujibizana maneno hapa na pale.
Ungekuwa na mamlaka, ungekuwa ni chombo chenye nguvu, ungeruhusu wale wawili waende kwenye ile nafasi moja?
Sasa uchaguzi ni demokrasia. Kachukua fomu Lissu, kachukua fomu Freeman. Na chama chetu sisi lazima kiakisi jina lake la demokrasia. Huwezi ukamzuia yoyote asigombee.
Kwa
Yaani unamzuiaje mtu asigombee?
hiyo kwenye kuakisi demokrasia ulikuwa unaridhika Freeman Mbowe kuendelea kuwa mwenyekiti kwa miaka yote?
Sasa kama watu wanataka wanamchagua, kwa nini asiwe? Na ndio demokrasia, ndio maana ameenda kwenye uchaguzi, wameshindana, sasa hivi hawajamchagua.
Maanake
That's a democracy. Na ndio maana mimi nilikuwa nashangaa watu wanaposema oh, anang'ang'ania ng'ang'ania, walikuwa wanamchagua. Na wanaomchagua ndio wao ambao hawajamchagua sasa hivi.
katiba yenu, ungetamani katiba yenu iendelee kuwa hivi hivi, mtu kama Lissu aendelee kuwa mwenyekiti kwa miaka hata 40?
Katiba inasema uchaguzi kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo Lissu
No, nazungumzia haki, yani mtu anayegombea, yani mwenye nafasi ya mwenyekiti kutokuwa na
Na ukomo.
Na ukomo.
ukomo.
nafasi ipi na ukomo? Kuna chama gani nafasi ya mwenyekiti na ukomo? Hakuna chama ambacho nafasi ya mwenyekiti na ukomo. Tofauti sisi yetu sisi na CCM, wao wamejiwekea kwa sababu mwenyekiti wao ndio mgombea.
Ndio ukomo huo,
Sio, hapana, sio ukomo. Lakini ile ni nafasi ya nchi.
kwa maana ya kwamba
Kwa hiyo wao wameunganisha nafasi ya chama kwenye nafasi ya nchi. Ni mfumo wa nchi.
Kwamba mwenyekiti wa chama ndiye ambaye atagombea urais. Kwa hiyo maana yake automatically katiba inavyotaka miaka 10.
Na automatically lakini sisi hatujaweka hivyo. Na mimi I'm happy na hivyo. Si umeelewa? I'm happy na hivyo kwamba mwenyekiti anaweza akawa mgombea au asiwe mgombea
Katika chama cha demokrasia.
kwenye urais. Na mwenyekiti mgombea anaweza akawa si mwenyekiti wa chama. Ni kitu kizuri pia.
Kwa hiyo tuendelee na utaratibu huu ama kuwe na ukomo,
Ukomo wa nini? Ukomo upo tayari kwa mujibu wa kikatiba, utakaa madarakani ndani ya miaka 5, baada ya hapo uchaguzi unaitishwa upya, ndio ukomo huu.
unaweza ukagombea tena ukashinda na ukagombea tena.
Unaweza ukagombea tena. Tena sisi ndani ya miaka 5. Chama cha Mapinduzi mwenyekiti, kwa sababu uchaguzi unakuwa ndani ya miaka 5, wao akishakuwa mgombea na anakuwa na automatically akigombea mara kwanza anagombea mara pili.
Maana yake anapita mara ya pili.
10 years. Wao wana miaka mingi zaidi kuliko sisi. Sisi 5 years.
Kwa chama kilivyo sasa hivi mheshimiwa,
Yaani ukiniambia hawa miaka 10 mwenyekiti kwa sababu wameunganisha na rais. Sisi ni kila baada ya miaka 5 na uchaguzi unafanyika.
miaka 5, kwamba kuna uwezekano,
Kama umenipiga hapo kusema ukweli. Na hivi hapa na kwa Jumatatu
Sijakupiga, that's reality my dear brother.
kwa sababu Masud, mi nataka kukubaliana na yeye kwamba kwenye chama cha demokrasia kila baada ya miaka 5,
ya leo. Mbona mnatugeuza geuza kaa chapati nyinyi watu?
kwenye miaka 5 maanake kuna kuchagua na kuna watu ambao wanagombea, umeelewa?
Yes. Wanagombea.
Kwa hiyo in case kama ikitokea mwingine aliyegombea na mwenyekiti aliyekuwepo akashinda, maanake miaka 5 yake itakuwa imeishia pale, ana uwezo wa kwenda katika miaka 5 mtu mwingine mpya.
Mwaka 2019 Freeman aligombea na Cecily Mwambe. Alikuwa anamgombea, hakuwa peke yake. Si umenielewa? Akachaguliwa. Sasa hivi amegombea na Tundu Antipas Lissu. Uchaguzi umeona huru na haki. Shika yako halali yako hii, halali yako hii. Tofauti kula 31. Huru na haki kabisa. Si wametoka?
Ulikuwa na timu?
Hapana, mimi sikuwa na timu.
Esther.
Kweli.
Mi katika
Wewe wapi umefuatilia kurasa zangu zote, Twitter, Facebook, Instagram, wapi umeniona?
Ndio maana mimi nakuuliza.
Tena nakumbuka nilihusishwa kwamba niko Silali na gawa hela na Namfanyia kampeni Mheshimiwa Freeman Mbowe. Nadhani ilizukazuka hii. Mimi nilikuwa zangu China natafuta ujasiriamali ndugu yangu, mtoto wa maskini mimi. Nilikuwa napambana na maisha huko. Nilichofanya nikaweka pale picha nikiwa zangu China huko.
Mko vizuri sasa hivi kama chama
Na nani?
Ya, maanake
Kivipi?
baada ya mlioyapitia?
ndio nilichokuwa nataka kukiuliza Masud kwamba
Unajua kusema baada ya uchaguzi, na si Chadema tu, vyama vyote. Baada ya uchaguzi rabsha za hapa na pale lazima ziwepo. Sijui umenielewa? Lakini naamini
Unakubali kwamba kulikuwa kuna timu Mbowe na timu Lissu?
obviously ndio walikuwa wanagombea.
Unahisi zimeshavunjika, ziko sawa?
Sijaona kama kuna shida mpaka sasa hivi baada ya uchaguzi kuisha. Mheshimiwa mwenyekiti aliyemaliza muda wake amekubali kushinda. Hawa watu wamepokelewa na nimeona timu mbalimbali kutoka Pwani, kutoka wapi, walienda kwa makamu mwenyekiti, walienda wapi, walienda kule kwetu Mara kwa makamu mwenyekiti, na wakaenda Singida kwa mwenyekiti, kwa maeneo mbalimbali. Na jana ni juzi niona mheshimiwa makamu mwenyekiti yuko Arusha, na aliyekuwepo pale amempokea Mheshimiwa Mungure mwenyekiti wa Arusha, alikuwa ndio fronti wa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Sasa utasemaje hawako sawa?
Mimi nakuuliza tu, kwani nasema hamko sawa?
Mimi nimeona pale.
Kwa hiyo mko sawa.
Nimeona mambo yanaenda vizuri. Sasa kama kutakuwa kuna vitu ambavyo havijakaa sawa, vidonda bado vipo, mimi naamini walioshinda ni viongozi, watajua namna ya kuponya majeraha. Kwa sababu huwezi ukasema mmetoka kwenye bato namna ile majeraha hayapo.
Ewa. Yasiwepo.
Naamini kabisa wataponya majeraha. Na kwa sababu mnapomaliza chaguzi za ndani, sasa kompetita wenu anakuwa chama kingine, sio nyinyi wenyewe.
Kwa hiyo
Upande wa pili.
Msipoamua kuponya majeraha within, mtakuwa mnajihujumu wenyewe. Na ndio hapo wenzenu watatafuta mwanya wa kupita katikati.
Kwa sababu hii ya mwaka huu haijapatapo kutokea kimsingi.
Kwa nini
Unaposema wakati ule alipogombea na Cecil Mwambe haikuwa hivi.
saa nani Masudi? Hivi kuna kitu kinauma kama kwenda kugombea na Chama cha Mapinduzi kinakuibia, lakini leo unakutana na mbunge mwenzio wa CCM unacheka. Mungu kitu alichoweka kile, kusamehe na kusahau ni kitu kizuri sana. Sasa kama unaweza ukasameheana na mtu wa chama kingine, iwe uwe na nongo wa chama chako,
Tatizo haliko kwenye kusamehe, tatizo liko kwenye kusahau.
ndo nasema kama unasahau kile kikubwa ambacho kimekuumiza ukiwa unagombea na chama kingine, si umenielewa?
Mnasahau.
Kimekupeleka rumande, kimekufanyia kila aina ya vurugu. Sembuse huku tu kwa haya maneno ya within, mko wenyewe ndani. Lakini sikatai kwamba majeraha hayatakuwepo, nitakuwa muongo. Lazima yawepo, si pande mbili zilikuwa zinashindana na maneno yanarushiana. Na ndio maana nasema kama bado yapo,
Kuna wakati ulifika ukasema this is too much. Yaani unasoma au unasikia kama binadamu.
kwamba ili ningeambiwa mimi lingeniumiza zaidi. Hiyo obvious inakuwepo, lakini
No, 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 sio kukuumiza wewe. Yaani pale maslahi ni ya chama. Yaani unakiona chama unasema huku siko huku.
yes.
Kuna pahala ulifika hivyo.
Hata kama nilifika, lakini ndio ilikuwa uchaguzi, hakuna namna. Kwa kitu mimi ninachoamini, viongozi waliopo wao walioshinda wana jukumu la kuwafata, amini kukaa na wale ambao wameshindwa kwa ajili ya kumaliza tofauti, na walioshindwa hawatakiwi kuwa na nongo.
Umeiona hiyo kwa mwenyekiti wa sasa na ni nia ya kutaka kurudisha mambo yakae sawa.
Nilimsikia makamu mwenyekiti akiongea na nilimsikia yeye siku ya kwanza wakati anakabidhi ofisi. Alisema ameshinda, lakini hatoweza kujenga chama peke yake. Anahitaji kuunganisha watu wote. Hilo nililisikia.
Lakini kwa kweli hujui ni mipango gani anayo ya kujenga.
Sasa siko kamati kuu wala sipo kwenye secretariat.
Hata tetesi hujasikia.
Sijasikia. Ila naamini watafanya hivyo. Kwa sababu unayeshinda ndio unatakiwa uunganishe watu.
Sio
Kwa mfano hata mimi ninavyoshinda kwangu jimboni, tayari inakuwa mimi ni kiongozi wa wote. Kwa mimi kazi yangu kuwaunganisha wote.
umepata nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Mbowe hivi karibuni?
Hapana.
Hujampigia?
Nimempigia tu, nimeongea naye kawaida kama ambavyo nilimpongeza Mheshimiwa Lissu.
Kwa sababu mpaka anakwenda kwenye uchaguzi Mheshimiwa Mbowe alikuwa na uhakika kwamba ana nafasi kubwa ya kushinda. Kupoteza vile najua Mpaka anakwenda kushiriki, ndio maana yake ana uhakika wa kwenda kushinda.
Alikwambia wewe? Alikwambia anaenda kushinda.
Kuna anayegombea hataki kwenda kushinda.
Uko sahihi?
Umepata nafasi ya kumsikia anasemaje kilichotokea?
Hapana, sikuongea naye kwa undani kwa kweli, zaidi ya kumsalimia basi na kumpongeza kwa kusimamia ile demokrasia.
Haya.
Na sauti yake ulikuwa unamsikia yuko safi kabisa.
Yuko kawaida kabisa, kama ambapo ulimsikia siku ambayo pale anashukuru na kukubali matokeo na kuwataka watu wajenge chama.
Okay.
Alikuwa kawaida kabisa.